Salamu zote zitafika kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya, tutafikisha salamu zote. Ila halmashauri jiji la Arusha sasa inakwenda kujikita hapa kupata watu. Nadhani baada ya miaka 10 20 tutapata wachezaji wazuri sana hapa. Tutapata viongozi wazuri wa michezo. Hatutapata wababaishaji hapa. Sawa jamani? Kwa msaada wa aina yote ile, sisi kama jiji tupo tayari kuwekeza. Hatuwekezi tena kwenye wababaishaji siku zote. Mimi na msimamo wangu na kila mtu anaujua. Siwekezi kwenye wababaishaji, tunawekeza hapa sasa. Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Mungu awabariki sana, tuko tayari kwa kutoa zawadi. Kwa hiyo sisi ambacho tumefanya sasa, tumeamua kwenda kwenye hizi sports academy ambazo zinaendeshwa kwa mfumo ulio bora. Na kwa sababu tumeona Upendo Friends Sports Academy ndio tumeichunguza toka mwaka jana. Sasa sisi kama jiji tumeamua kuingia moja kwa moja kwenda kusapoti vipaji vya watoto kupitia Upendo Friends Sports Academy. Yeah.
Sasa mnasapoti vipi labda?
Kwa kwanza kama tulivyosema, kwanza mashindano yao yote tutakuwa tunayadhamini. Mashindano yote. Kwa mwaka tumeanza kidogo, lakini mwakani tutayadhamini kwa 50% na tutatoa zawadi kama jiji la Arusha, na vile vile watakuwa na safari zao ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo au kwenda kufanya mashindano. Sisi kama halmashauri ya Arusha tutawasaidia kuhakikisha hii ndani ya miaka mitatu minne basi tunapata wachezaji bora kupitia hii Sports Academy ambayo inaendeshwa kwa mfumo.
Okay, na Arusha kuna tatizo la viwanja na pengine ili wachezaji ili muweze kupata timu nzuri lazima pia kuwe na viwanja vizuri.
Yeah.
Kwenye upande wa viwanja mtawasaidiaje?
Tumejiandaa, tutawakabidhi uwanja wetu ule wa Ngarenaro Sports Complex ambao unamilikiwa na jiji 100% na unamilikiwa na serikali 100%. Tutawakabidhi Upendo Friends kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo yao pale ya vijana. Ule uwanja una michezo mingi, kwa hiyo nadhani hawa Upendo Sports Academy utawasaidia kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya vijana wetu.
Hii ni moja tu ya academy ambazo ziko hapa jijini Arusha. Pengine unawaambia nini wengine ambao na wenyewe wana nia ya kuwekeza kwenye michezo?
Kwanza juzi tumekutana na wamiliki wa shule binafsi wote ndani ya jiji la Arusha. Tumewaomba na tutasema sisi kama serikali tutawasaidia, kwa sababu tumeona hizi sports academy nyingine ambazo zinaendeshwa mfukoni mwa watu zimekuwa hazina mafanikio. Zimeanzishwa zina miaka karibia 10, lakini hatuna mafanikio yoyote ya sports academy. Kwa hiyo sasa tunaona tujikite kwenye sports academy ambazo vile vile zina shule. Pale nadhani tunaweza tukapata vipaji kupitia mfumo huu wa shule.
Na kilichobaki
Isabela Daniel Mwampamba, mkurugenzi wa Upendo Friends Sport Academy. Siku ya leo tumekuwa na tukio la utoaji wa zawadi za wachezaji na washindi ambao waliweza kushinda katika ligi ambayo inaitwa Upendo Friends New Year Cup. Mkurugenzi wa jiji la Arusha akaweza kusema wale watoto walioshinda waweze kupewa zawadi. Kwa hiyo wamepewa zawadi za fedha na ninamshukuru Mungu sana. Lakini nia ya yale mashindano ambayo yalifanyika tarehe 15 na 16 ilikuwa ni kuandaa na kuchagua wachezaji ambao tunaandaa timu kuwapeleka katika mashindano makubwa ya watoto duniani yanaitwa Gothia, yanafanyika nchini Sweden mwezi wa 7. Kwa hiyo niko hapa nikielezea na nikiomba wadau mbalimbali wa michezo kupitia ofisi yetu ya michezo ya jiji la Arusha, wanaweza wakaona namna gani wakaweza kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu gharama itaonekana kuwa ni kubwa kidogo, lakini ukiweza kutusaidia tutashukuru sana.
ni watoto wangapi wanatarajiwa kwenda huko?
Watoto ambao tunatarajia kwenda nao ni takriban 30. Tunatamani kwenda na timu kama tatu, kwa maana kwamba ya chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 15, lakini pia chini ya umri wa miaka 13. Na hizi timu tunaziandaa, nichukue fursa kuambia wazazi watoto wao wanaosoma shule mbalimbali jijini Arusha. Lakini hata kama huko mkoa mwingine, tutaandaa kambi ya wale wachezaji wote ambao tutaenda nao mwezi wa 6. Kwa hiyo niko hapa nikiwahamasisha unaweza kuwa unaishi Mwanza lakini mtoto wako ana kipaji, muandikishe kwenye hiyo safari kupitia Upendo Friends Sport Academy. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambazo zitapita hapo chini, au niweza kuzitamka ni 0762 75 60 46. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja ili tukue modality ya hayo mashindano.
Labda mashindano haya yanashirikisha timu kutoka mataifa mangapi na pengine tutarajie nini kupitia mwaliko huu wa mashindano haya?
Mashindano hayo yanakutanisha nchi takriban 300 na kuendelea, lakini timu zenyewe zinazoshindana ni takriban 1800, hata ukiangalia kwenye website yao. Kwa hiyo ni mashindano makubwa sana, na mimi na timu zangu na viongozi Wote Upendo Friends Sports Academy, nia yetu kuwapeleka hao wachezaji kule ni kuwaonesha vipaji na talents ambazo watoto wa Tanzania wanazo, lakini pia ni kutangaza vivutio vya utalii katika nchi yetu kupitia michezo. Haswa hicho ndio kikubwa. Mwaliko wa kutembelea chuo kimoja ambacho kinatoa mafunzo ya mambo ya michezo ya watoto nchini Ubelgiji mwezi wa 3, lakini niliwaambia mimi ninatoka katika nchi ambayo mchezaji wa kimataifa wa timu ya KRC Genk anatoka, anaitwa Samatta. Wakanambia wow, tunapenda uje. Kwa hiyo nina mwaliko wa kwenda kutembelea very specifically timu aliyokuwa anacheza Samatta ya nchini Ubelgiji, lakini pia na timu nyingine mbili kubwa za nchini Ubelgiji. Kwa niko hapa pia nikiwahamasisha ili sasa tuweze kupeleka watoto wengi Sweden. Ninawaalika na kuwakaribisha Watanzania wote ambao wana watoto wenye vipaji vya football katika huo umri chini ya miaka 17, 15 na 13, Tanzania nzima unaweza kuwasiliana na kituo chetu ili tuone huyo mtoto anaweza namna gani kuungana pamoja na sisi. Unaweza kwenda ofisi yoyote ya wilaya ya michezo katika wilaya yako ukaomba namba ya afisa michezo wa jiji la Arusha, kaka yetu Benson Maneno, utawasiliana la kulipata mimi moja kwa moja. Asante.
Mama yani ana maneno kwa nguvu hadi.
Kipaji.
Sawa.
Yaani ongea kama unaongea na watu wengi.
Sawa. Kwa jina naitwa Lukman Ali, ni mchezaji wa Upendo Friends Sports Academy na pia ni nahodha wa timu hii. Najisikia vizuri kwanza kuwepo hapa kwa sababu ni bidii. Kama sio bidii nisingeweza kuwepo hapa. Na pia napenda kushauri watu walioko majumbani ambao ni wachezaji na pia ambao ni wazazi waweze kutoa fursa kwa watoto wao waweze kuja kucheza mpira, kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni furaha, mpira unatengeneza kila kitu, hata shuleni pia. Kama unacheza mpira hata darasani pia utaonyesha kama ni kitu gani unakipata katika michezo.
Hebu tuambie, umepata zawadi leo, nini unaweza kukizungumza hasa kwa zawadi ambazo umeanza kupata kupitia michezo?
Kwa zawadi hii niliyopata, naamini hii zawadi ni kubwa na pia itaendelea kuja kuwa kubwa zaidi ya hapa. Motisha ni kubwa kwa sababu kama hii Academy ya Upendo Friends Sports Academy ni academy nzuri, ni academy ambayo inalea vipaji, ni academy ambayo inatoa fursa nyingi kama alivyotoka kuongea mkurugenzi wa Upendo Friends Sports Academy kwamba ataenda kutembelea academy kubwa ambayo ni Genk na pia academy zingine za pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.